Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Napenda nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia afya na kutuwezesha kukutana hapa. Aidha, nawashukuru wote mliojumuika nasi leo, asanteni sana. Naomba sasa kutambua uwepo wa Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati. Pia natambua uwepo wa msaidizi Baba Askofu. Karibu sana baba. Pia natambua uwepo wa Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Ujenzi. Mheshimiwa Martin Shigela, Mkuu wa Mkoa wa Geita. Mheshimiwa Saidi Nkumba, Mkuu wa Wilaya ya Chato. Mheshimiwa Medad Kalemani, mbunge wetu wa Chato. Mheshimiwa Bartholomeo Manunga, mwenyekiti wa wilaya ya Chato. Baba Edmund, paroko wa parokia Mtakatifu Yohana Maria Mzei. Waheshimiwa viongozi mlioko, mapadri na wananzengo wenzangu, itifaki imezingatiwa. Awali ya yote, naomba nianze kwa kuomba radhi msaidizi wa baba askofu pamoja na mapadri mlioko wote hapa. Sote tunafahamu kuwa kumbukizi hii ya mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli aliyekuwa rais wa awamu ya tano mwaka huu imeangukia siku ya ratiba ya misa za kawaida za Dominika. Naelewa kuwa ni siku yenye majukumu mengi kwenu mapadri, hata katika kutoa huduma katika huduma za kiroho katika siku hii ya leo. Pamoja na ugumu wa siku hii, hamjatuacha peke yetu. Mmeweza kuja kujumuika nasi kwenye maadhimisho hili la misa takatifu ya kumwombea mpendwa wetu hayati Dr. John Pombe Magufuli. Kwa hakika ametuonyesha upendo uliotukuka sisi wanafamilia. Barikiwe sana. Nitakuwa mchoyo wa fadhila nisipomshukuru Padri George Nzungu, makamu mwenyekiti wa mapadri Tanzania na paroko wa parokia Mtakatifu Mikaeli Nyamhongolo, pamoja na wanakwaya wa Mtakatifu Mikaeli Malaika Mkuu kutoka Jimbo Kuu la Mwanza. Karibuni sana. Asanteni, mmeimba vizuri, mmetufariji sana. Naomba nichukue nafasi hii kumshukuru kwa dhati ya moyo wangu Mheshimiwa Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Nishati, kwa kuwa nasi leo. Baba, karibu sana. Nafahamu kuwa una majukumu mengi ya ujenzi wa taifa letu, lakini umechukua muda wako mfupi kuja kujumuika na sisi kwa ajili ya kumbukizi hii ya Dr. John Pombe Magufuli. Mungu akubariki sana baba. Kipekee aidha, napenda kumshukuru sana Mheshimiwa Innocent Bashungwa, Waziri wa Ujenzi, ambaye anasema yeye ndio amechukua jukumu la Dr. John Pombe Magufuli aliyekaa katika Wizara ya Ujenzi miaka 20. Ubarikiwe sana. Hata mwaka jana ulikuwa pamoja na sisi. Mungu akubariki sana Mheshimiwa Bashungwa. Pia tunawashukuru sana Mzee Makonda, baba yake mwenezi. Mzee Makonda yuko wapi? Na mke wake. Asanteni sana kwa kuja. Mungu awabariki sana. Asanteni sana. Pia napenda kumshukuru mtani wangu Gavana, Mheshimiwa Gavana mstaafu pamoja na mke wake. Mungu awabariki sana kwa upendo, kwa kuja. Mungu awabariki sana. Pia napenda kuwashukuru sana wakuu wa wilaya wote. Wote msimame.
Mungu awabariki sana. Najua wengine mmetoka, wengine mmeingia wapya, wakurugenzi wote, vijana wa CCM ambao jana mlifanya kumbukizi na maandalizi, mkatoa michango na kuwasaidia hospitali na kufanya usafi. Mungu awabariki sana, asanteni sana. Pia napenda kuwashukuru ndugu zangu mliokuja wote kwa kuniunga mkono katika mchango nani kumbukumbu ya kutoa na mchango huu kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kama alivyoahidi Dr. John Pombe Magufuli. Aliahidi kanisa, alitamani kanisa liongezeke, lakini nakushukuru sana baba naibu kwa kujitoa. Mungu akubariki sana. Nami nitachangia mifuko 500 ya simenti nisibaki nyuma. Mungu awabariki sana. Asanteni kwa kunisikiliza, karibuni sana. Na pia nimeandaa chakula kidogo ili tuweze kushiriki pamoja. Najua mengine mmetoka mbali kwa ajili ya kuweka sadaka pia na kumshukuru Mungu kwa yote na kuyaenzi yale ambayo Dr. John Pombe Magufuli aliyafanya kama kiongozi katika taifa na pia kama baba katika familia na pia mwananzengo. Mbarikiwe sana, asanteni.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza tarehe 25 March 2024 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.